Live.
Ni majuma kadhaa yamepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuzindua zoezi la uchanjaji ya chanjo ya uviko19 au COVID-19. Leo tupo hospitali ya rufaa ya Mwananyamala WanawakeLive TV. Lengo ni kuweza kufahamu kwa wale ambao waliweza kupata chanjo, je, wanajisikiaje, na vile vile kuangalia mwitikio wa watu. Ungana nami Abdallah Magomba katika kupata maoni ya wale wote walioweza kupata hii chanjo ya COVID-19.
Naitwa Hilda Minje, mkazi wa Kigamboni.
Okay. Baada ya kupokea chanjo ndani ya mwili wako ulijisikiaje au ulihisi nini?
Nilisikia maumivu ya sindano tu.
Okay. Una ushauri gani kwa wanawake ambao bado hadi sasa hivi wako majumbani hawajawahi kupata hii chanjo?
Nawashauri kina mama wenye umri mkubwa kama wanavyoelezea kwamba chanjo hii inahitaji kuanzia umri mkubwa na kuendelea, hasa wazee.
Wito wako kwa serikali?
Nawashauri serikali watangaze wananchi wote wachanjwe.
Mimi naitwa Lilian Mamuya, nakaa Bahari Beach Tegeta. Nimekuja leo kupata chanjo kama ilivyokuwa agizo la kuzuia korona, kwa sababu tumeambiwa chanjo itatusaidia sana, haswa sisi wamama, watu wenye umri mkubwa. Hata tutakapopata korona haitatutikisha sana, tutakuwa na hali nzuri kuliko tukiwa hatujapata chanjo. Na vile vile kama tunaweza tukawa hatujapata chanjo tukabeba virusi tukaathiri watoto tunaowalea na wajukuu. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba kwa mama, wazazi, walezi, mtoke wote mje mpate chanjo ili msije mkawa maambukizi kwa familia na wala msije mkadhurika mtakapopata korona, itakapowapata kwa bahati mbaya, usije ukafa mapema kwa kuwa hujapata chanjo.
Nini ushauri wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Iendelee kuwahimiza wananchi wafanye chanjo kwa sababu tunaona tunawapoteza watu wengi wanakufa kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo tunaona waendelee kuwashauri wafanye chanjo. Maanake hata usipofanya chanjo, je, ukipata korona si utakufa?
Jina langu Mwajuma Saidi, nakaa Changanyikeni.
Ushapata chanjo?
Shapata chanjo.
Unajisikiaje baada ya kupata chanjo? Je, una mabadiliko yote mwilini?
Sijaona mabadiliko bado.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu, sijaona mabadiliko.
Okay. Una ushauri gani kwa wanawake wenzako ambao hadi sasa hivi hawajafika kupata chanjo?
Na washauri na wao waje kupata chanjo kama nilivyopata mimi.
Wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, nashukuru kwa kutuletea chanjo.
Mimi naitwa Mariam Musa Mlima, mkazi wa Changanyikeni, kata Makongo.
Okay. Unajisikiaje baada ya kupokea chanjo leo?
Mimi niko vizuri tu.
Katika mwili wako hauna mabadiliko yoyote, labda kizunguzungu?
Sijapata bado mabadiliko mpaka sasa, niko kawaida.
Ushauri wako kwa wanawake ambao wako nyumbani
Naomba waje wachanjwe kama nilivyochanja mimi.
na wito wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Tunashukuru kwa kutuletea, wenzetu wananunua hii chanjo, sisi tumepata bure, kwa hiyo tunashukuru.
Mi naitwa Haika Josia, nakaa Mbezi. Nimekuja kuchanjwa chanjo hii. Ninaomba watu wote wasikilize kuchanjwa kwa sababu ndio kutibiwa. Sasa tukikataa kutibiwa itakuwaje?
Unajisikiaje baada ya kupata chanjo na kabla ya kupata chanjo?
Niko tu sawa.
Mtazamaji wa WanawakeLive TV, kama ulivyosikia maoni ya wananchi kwa ujumla kwamba wanaishauri serikali waendelee kupush au kuleta hamasa zaidi na matangazo ili watu wengi waweze kujitokeza hususan wanawake. Na kama utaona au na kama umeona kwamba mwitikio wa watu bado uko chini, ni mwitikio wa watu bado uko chini. Kwa hiyo wito wao kwa serikali kuendelea kutoa hamasa kwa jamii na kwa wananchi ili watu wengi waje kupata chanjo. Nikiripoti kutoka kituo hiki cha Mwananyamala Hospitali, ni mimi ripota wako Abdallah Magomba wa WanawakeLive TV. Asante.